Ijumaa asubuhi katika kijiji cha Ingotse, kaunti ya Kakamega, nyuma ya nyumba hii, shambani katikati ya migomba na nyasi ndefu za mifugo, mkusanyiko wa mchanga unajitokeza ardhini. Eneo hili lilitumiwa na watoto watano kama kaburi ambamo mtoto wa miaka 2 alitumiwa kuiga hafla ya mazishi. Majonzi ya kina mama yakidhihirika katika kelele zao ndani ya boma hili la familia ya mwenda zake. Mama mzazi akishindwa kuelewa alichokuwa akisimulia mwenyewe.
Jana niliondoka asubuhi nikienda kazi kibarua. Wakati niliporudi nikachukua maji nitaka nioshe watoto. Mtoto mmoja akaniambia eti Aima amekufa, nikamuuliza ako wapi. Yule mkubwa akaniambia eti bambe mwira mweo. Wakati nilienda kweli nikampata amekufa, na nikashangaa mtoto amekufaje. Akaniambia wengine walichimba shimo na wakamweka ndani wakamwagilia maji ndiye amekufa.
Katika mchezo wao, watoto hao walio chini ya miaka 10 walimfukia mwenzao na kumwaga maji juu ya kaburi hilo bila ya kujua hatari iliyokuwa mbele yao.
Na watoto nafikiria hawakuwa wanajua chenye walikuwa wanafanya kwa sababu wako under age. Tulikuwa na mmoja mwenye ako na miaka 6 na mmoja ako na miaka 5, mwingine ako na miaka 7. So tuko na ukweli hawakuwa wanafanya nini, hawakuwa wanajua chenye walikuwa wanafanya. Sasa vile walistuka, huyu mtoto kama amekufa, ndio akaita huyu mama, ndio mama akaenda akapata watoto wamefanya nini, yeah.
Huku familia ikiandaa mazishi ya kweli kumzika mwana wao, wazee wanasisitiza kwamba kulingana na itikadi za jamii ya Waluhya, watoto waliotekeleza kisa hicho sharti wapitie tamaduni fulani kuwakinga wasiathirike baadaye.
Hawa watoto wanaweza kunywesha kwa sababu hiyo nini isifate hiyo kitu ifate hao wengine tena wafanye hiyo kitu ingine siku ingine.
Kisa hiki kimewashangaza wanakijiji cha Ingotse, watu wazima wakishtushwa na jinsi hamu ya kutaka kujua ya watoto kufanya wafanyavyo watu wazima unaweza kusababisha maafa katika jamii. Leila Mohamed, QTV.